Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amewataka viongozi wa upinzani kukoma kufufua makovu ya uchaguzi uliopita na kusisitiza Wakenya wamesonga mbele baada ya kujiamulia mwaka 2022. Akionekana kurejelea mpango wa muungano wa Azimio wa mkutano wa hadhara siku ya Jumatatu, huku akiwataka viongozi wa magharibi kuweka kando tofauti zao za vyama vya kisiasa na badala yake kuungana na serikali kuu kwa minajili ya maendeleo. Alan Ochanda anaarifu.
Japo kiongozi wa Azimio Raila Odinga amekuwa akitishia kupasua mbarika kuhusu anachojua kuhusu uchaguzi wa Agosti mwaka jana, amekuwa akisongesha mbele, na sasa tishio lake la kuweka bayana yote siku ya Jumatatu katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi limetajwa na Kenya Kwanza kama kufufua makovu ya uchaguzi uliopita na ambao haustahili kamwe.
Na wale ambao wanataka kufufua makaburi ya kura iliyopita, tunawaambia muache wananchi wafanye kazi yao. Yale mastori tunasikia sasa, sijui nini ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kura ilikwisha, wakaamua, tukaenda kotini, koti ikaamua, tukasema tunakubali uamuzi ya koti, tunaheshimu na tuendelee.
Akizungumza katika ibada ya Jumapili katika eneo la Ikolomani, Wetangula amerejelea madai kuwa wanaazimio licha ya kuweka vizingiti na kutishia tume ya IEBC walifeli, kwani aliyekuwa mwenyekiti Wafula Chebukati alikaidi yote na kupaza sauti ya Wakenya. Wetangula aidha akiwataka viongozi wa eneo la Magharibi kukosa kuanika peupe tofauti zao za kisiasa na badala yake kuungana na serikali kwa minajili ya maendeleo na usemi.
Even if our strength is 20% of Kenya, na tumekatakata kura yetu mara tano, then our strength becomes only 4%.
Tusidanganyane Waluhya. Ati tunaambiana 2027 tutoe presidential candidate. Hakuna. Itakuwa mteremko kwa William Samoei Ruto. Ukirudisha huyo mzee Raila, my friend, ataona dust vibaya sana. That is the truth. Tuambiane ukweli. Mambo imebadilika.
The lesson I learned in politics, I will never follow someone kwa sababu ameniambia toka hapa uingie hapa. Shika ground yako na wananchi as a leader. That is, hiyo ndio kitu ya maana. Mambo ingine inakuja nyuma, lakini ukiwa na wananchi ndio kitu ya maana.
Japo dhahabu yenye thamani ya juu iligunduliwa kwenye kaunti ya Kakamega, mchakato wa uchimbaji na miundo msingi haujawekwa, nalo pia likitajwa kama la dharura kwenye shajara ya Rais William Ruto, kwani utekelezaji wake utalifaa eneo hilo.
Tuliongea jana na nyinyi wabunge tukasikizana. Nikirudi Nairobi leo naenda kumwambia rais tuipe kipaumbele the refinery ya madini ya Kakamega.
Alan Ochanda, KTN News.
Shukran sana Alan Ochanda kwa taarifa hiyo, na taarifa hiyo inanipa mimi nafasi ya kupunga unyunyu. Usiende mbali mtazamaji, tuna mengi ambayo tumekuandalia jioni hii.